Sasa pointi ya pili ambayo inawezekana pia ikawa ni sababu ya wewe kutomuona Yesu, andika umati wa watu. Mstari wetu wa ambao tunausimamia ni Luka hii 19 na mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Zakayo pia alishindwa kumuona Yesu kwa sababu ya umati wa nini? Wa watu. Bwana asifiwe. Sasa umati wa watu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Umati wa watu maana yake wewe wakati unaokoka kuna watu kwenye maisha yako walikuwa ni kielelezo. Bwana asifiwe. Yaani ulikuwa unawaona ambavyo wanaishi katika Mungu, ukasema na mimi napenda niishi kama hivi ambavyo watu wanaishi. Leo hii watu waliokoka kwa sababu yako wewe. Yaani wewe ulikuwa ni kielelezo, alafu watu wakampata, yaani wakampokea Yesu kwa sababu yako. Maana yake anakuwa wewe ndio role model wake. Anatembea kama wewe ambavyo unafanyaje, unatembea. Kesho kutwa anamshangaa mtumishi wa Mungu anatoka guest amezini. Alafu huyo ndo aliyemfanya huyo mtu aokoke. Anarudi safari sasa hivi wokovu ni gesti ama kwa Yesu? Bwana asifiwe. Sasa unaweza kumpa mtu mashaka yule ambaye alikuwa sababu, yani wewe ulikuwa sababu ya kuokoka. Sasa kwa sababu wewe ndo anajifunza vitu kwako, kuna vitu vingine tena kutaenda kumfundisha ambavyo sivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ataanza kurudi kule kule ambako alikuwa zamani kwa sababu ya mifumo yako wewe kama unajisahau. Bwana asifiwe. Sababu watu waliomzunguka Yesu ni wale ambao wanamshuhudia kweli ya nani? Ya Yesu. Nini cha kufanya? Kama Mkristo kweli umeokoka na kuna watu walikuwa ni role model wako, ulikuwa unawaona wanavyoishi maisha kwenye nani? Ya Yesu. Bwana asifiwe. Sasa baada ya kuona wanaishi maisha ya Yesu, hapo wakuta tayari wanakwenda tofauti. Tayari ulipokoka ulianza kufundishwa misingi ya kukua katika Kristo. Bwana asifiwe. Ukajua kwamba Mungu, kwa sababu mtu yote anayeokoka tu leo, anapoanza mafundisho ya kukulia wokovu, anafundishwa Yesu hataki 1 2 3, Yesu anataka hiki. Bwana asifiwe. Kwa cha msingi ni wewe kukaa kwenye msingi wa Kristo ili uweze kuyaona maisha ya Yesu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Lakini tofauti na hapo lazima tutaingia wapi? Kwenye mkumbo tofauti na ule ambao Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana.